Na Mwanza nimesoma kuanzia darasa la kwanza hadi darasa la sita, ikiwa 2019 mwezi wa 4 tulihamia kijijini ambapo ni mkoa wa Mara katika wilaya ya Butiama. Tulipohamia nilihamishwa katika shule ya msingi Kuisalo ambapo hicho kijiji kinaitwa Kuisalo. Nimesoma, nimefika hadi mwezi wa 10, ulipofika mwezi wa 10 nimehitimu darasa la saba. Nilipohitimu darasa la saba, kwanza kipindi bado sijamaliza kuhitimu shule, shirika la Hope lilikuja kutoa elimu kuhusu madhara ya ukeketaji na ndoa za utotoni. Walivyokuja kutoa elimu kuhusu madhara ya ukeketaji na ndoa za utotoni, walituachia namba za simu ambapo nikipata tatizo fulani wataweza kunisaidia. Nilivyorudi nyumbani zama nilizitunza. Nilipomaliza darasa la saba ikiwa tarehe 8 mwezi wa 10, baba alitaka ile hali ya kunilazimisha nikekete ili niozeshwe. Nilipozidi kukataa, baba alinilazimisha na kutaka kunihudumia mahitaji yangu yoyote. Mama alikataa kuhusu mimi kukeketwa, mama alikataa, anataka niendelee na shule. Ila baba alipolazimisha pale mimi nikaogopa. Mama akawa ananyanyaswa, anapigwa. Mimi nikaona kama ile hali haikunipendeza. Kipindi baba bado haja mambo ya kimila, maana tumeishi naye Mwanza, hizo za kimila alikuwa hana. Ila kipindi tumehamia huku akaona wadogo zake kina baba mdogo wangu mimi wana yale mambo ya kimila, na yeye akaona akasema na mimi watoto wangu nataka nifanyie mambo ya kimila. Ndio nilivyohitimu darasa la saba akaanza hayo mambo, yani nyumbani hatukawa tuelewani kuhusu mimi tu, yani yeye nia yake anataka tu kunikeketa. Sasa mimi nikaona kama ile hali kunipendezea na mimi vitu ambavyo sivitaki, yani havijaingia akilini, maana mimi nataka kuendeleza maisha yangu, siwezi kukeketwa wala kuolewa. Ndio baba alipolazimisha tena kunikeketa, nikachukua zile namba nikazipiga kwa jirani yangu. Nilivyozipiga zile namba wakapata kunisaidia. Walipokea, shida yangu nikaelezea, nilivyoelezea wakaja. Siku hiyo nilitoroka nyumbani ikiwa siku ya Jumapili tarehe 25 mwezi wa 10. Nilipotoroka maana alikuwa ameshanitumia nauli, walimwambia mkurugenzi. Walivyonitumia hiyo nauli 10,000, huyu mama alikuja akanitolea akanipa. Niliondoka ikiwa saa 11 za usiku. Nikafika hapo Kiagata nikapanda gari, nilipopanda gari tukawasiliana, nikashukia hapo kituoni. Niliposhukia hapo kituoni walinipokea vizuri na nashukuru Mungu walinipokea, hadi mkurugenzi alinipokea vizuri na walimu wa hapa. Hadi kwa sasa hivi naendelea vizuri na masomo na nimefaulu mtihani darasa la saba, nimepata alama ya C. Namshukuru Mungu na sasa hivi naendelea na masomo ya preform 1.
Nimetokea wilaya ya Rorya, mkoa wa Mara. Mimi hapa nilikuwa naishi Mwanza, nilizaliwa kule Mwanza Mabatini. Nilipozaliwa kule Mwanza Mabatini, mama yangu alikuwa na hali mbaya sana. Alikuwa anauma miguu, hawezi kutembea, alikuwa na mimba yangu, wakambeba wakampeleka hospitali ndo akajifungua. Mimi baada ya kuwa na mimi miezi 3, walinichukua wakanipeleka kwa bibi yangu kule kijijini ambako ni Rorya. Walivyonichukua mimi hapa hali yangu haikuwa nzuri. Bibi yangu alikuwa ananihudumia, alivyokuwa ananihudumia akanisomesha darasa la kwanza, la pili, la tatu, la nne, la tano, la sita. Akaja baba mmoja akanichukua akanipeleka kule Kagera. Aliponipeleka kule Kagera nikawa nasomea huko darasa la sita mpaka hadi sasa hivi nimefikia darasa la saba. Yeye ndo alikuwa ananisomesha. Alivyokuwa ananisomesha, sasa nilipomaliza darasa la saba akanipa nauli eti nije nyumbani. Nilipitia pale kwa mamangu, mamangu ni Mwanza pale kwa mama. Nilipoenda mamangu alivyoniona nilimkuta hali yake sio nzuri, alikuwa anaumwa saratani ya mlango wa uzazi. Ilivyokuwa hali yake sio nzuri, akaniambia wakasema eti hivi mimi niolewe, yeye na mama mdogo alikuwa ameshapanga mimi niolewe ili waweze kupata mali za kumtibu mama yangu. Sasa nilivyosikia hivyo nilikuwa na hela ya mpaka kwenda kuja mkoani Mara, nikaja nikatoka mkoa wa Mwanza nikaenda mkoa, nikaja mpaka mkoa wa Mara. Nilipokuja nikafika kwa bibi yangu pale. Bibi yangu akasema, nikamuelezea, nilipomuelezea ndo akapiga, bibi yangu ni mwenyekiti wa kitongoji, akapiga simu shirika la Hope, alivyopiga simu Shirika la Hope lilikuja mpaka nyumbani na gari, lilivyokuja lilikuja likanichukua na kunileta hapa. Nashukuru Mungu, nilifanyia kule mtihani mkoani Kagera, nimefaulu mtihani wangu wa darasa la 7 na nimepata wastani wa C. Nilipopata wastani wa C ndio nimekuja hapa kuanza masomo ya pre-form 1.
Kwenye familia yetu tuko watoto watano, ambapo wa kike ni watatu, wa kiume wawili. Mimi ni mtoto wa pili katika familia. Dadangu wa kwanza amekeketwa, hakupata kuendelea na masomo yake, alikeketwa akaolewa. Na mimi pia ilikuwa nikeketwe nisiendelee na masomo yangu niolewe. Mimi ni mtoto wa pili katika familia yangu. Mimi ni msichana niliyekimbia ukeketaji. Ilikuwa mwaka 2018, wazazi wangu walipanga kuwa mimi nikeketwe nisiendelee na masomo yangu niolewe. Wazazi wangu walikuja wakaniambia kuwa ninatakiwa mimi nikeketwe ili niolewe, lakini mimi sikupenda. Nilijaribu kuwashauri wazazi wangu nikawaambia, hapo nilikuwa na miaka 17, nilikuwa darasa la 6. Nikawashauri wazazi wangu kuwa mimi sitaki nikeketwe niolewe, natakiwa nisome ili nitimize ndoto zangu na malengo yangu ya baadaye. Wazazi wangu hawakupenda kuwa mimi nisome. Matokeo ya mtihani yalivyokuja, nilikuta mimi nimefaulu. Nikawaambia wazazi wangu kuwa hiyo ng'ombe mnaotaka mchinje ili mimi nikeketwe, na ni heri mngeuza mimi niendelee na masomo yangu. Wazazi wangu hawakutaka kunielewa, walipanga kuwa nikeketwe niolewe. Nilichukua jukumu la moja kwa moja nikaenda mpaka kwa mchungaji, nikamuelezea mchungaji wangu wa kanisa. Mchungaji akachukua hatua ya kunitorosha kutoka nyumbani. Nikatoka nyumbani nikalala kwa mchungaji. Mchungaji akanichukua akanileta katika shirika la Hope for Girls and Women Tanzania. Nimekuja hapa nikaendelea na masomo yangu ya ufundi na ujasiriamali. Namshukuru Mungu, nilijitahidi nikasoma kwa bidii. Kwa sasa hivi ninajua kushona, najua mafunzo ya ujasiriamali na pia nimejifunza kuhusu madhara ya ukeketaji. Na pia ninaamini kuwa nikitoka hapa nitaenda kuwafundisha wenzangu kuhusu swala zima la ukeketaji, kuwa ukeketaji una madhara. Pia ninamshukuru Mama Robi na shirika zima kunisaidia mimi, kuniwezesha nikaweza kujua kushona. Mpaka sasa hivi nina uhakika nikienda nyumbani nitaweza kujisimamia kama binti niliyekataa na kupinga swala zima la ukeketaji.
Jina langu naitwa Robi Samuel, ni mkurugenzi wa shirika la Hope for Girls and Women in Tanzania, shirika ambalo linajishughulisha na mapambano dhidi ya ukatili wa kijinsia na hasa ukeketaji, ndoa za utotoni katika mkoa wa Mara. Tuna nyumba salama mbili ambazo zinatoa huduma za kutoa hifadhi kwa wahanga wa ukatili wa kijinsia, Hope Mugumu nyumba salama pamoja na Butiama nyumba salama. Huu ni msimu wa ukeketaji ambapo watoto wamekwisha anza kukimbia na kuja kwenye vituo, na tumewapokea watoto zaidi ya 44 katika kituo cha Butiama, ambapo ukiwaunganisha waliokuwepo na wapya tuna watoto kama 105. Watoto hao wana kesi mbalimbali, wengine ukeketaji, wengine ukeketaji pamoja na ndoa ya utotoni. Ninapenda kuzungumzia swala ambalo wazazi kupata elimu ya madhara ya ukeketaji, lakini bado wanawalazimisha watoto wao kuwakeketa kwa nguvu. Hii si sawa, kwa sababu wazazi hawa wanachoangalia ni maslahi zao, na wanashindwa kujua kabisa kwamba mabinti zetu nao wana ndoto zao. Sasa mzazi analazimisha binti yake aolewe ili apate mahari na yeye atumie ile mahari kwa mwanamke mwingine. Kwa kweli hii ni ukiukaji wa sheria na haki za binadamu. Yapaswa sheria zetu ziweke mkazo katika swala hili. Jambo lingine ninalopenda kuzungumzia ni jamii yetu. Kila mmoja awajibike ipasavyo ili kuingiza mapato katika familia. Kama ni baba awajibike katika nafasi yake. Kama ni kaka awajibike katika nafasi yake. Na sio kumtegemea binti kwamba aolewe yeye ndio atoe, alete mahari itolewe basi uchumi wa nyumbani uweze kuboreshwa. Kwa mfano, tumepokea binti ambaye mama yake ni mgonjwa wa kansa na baba yupo, lakini binti huyu anasoma, analazimishwa sasa aolewe ili pesa ipatikane iweze kufanya matibabu, lakini baba pia aweze kutumia pesa nyingine kwa majukumu yake mengine. Hii si sawa. Huu ni ukatili wa kijinsia na ndio haswa ambao tunaupinga. Hivyo basi tuwaendeleze watoto wetu kielimu ili waweze kufikia ndoto zao, na tusiwatumie kama kitega uchumi kwa maslahi zetu wenyewe.
Wazazi na kaka. Kama kaka, soma kwa bidii na wewe upate kazi yako, upate kipato, uweze kuoa mwanamke kwa kutumia mahari yako mwenyewe, na sio kumtizama dada yako kuona kwamba yeye ndiye anayestahili kuolewa, yeye asifikie ndoto yake ili wewe upate mahari. Tuwaache mabinti wasome, wafikie ndoto zao.
Mimi ni kiunganishi, kiungo muhimu kwa Tanzania, Afrika Mashariki na China.
China?
Yes, kwa zaidi ya miaka 10 umenituma China, nimekubebea mzigo na bidhaa zako. Naitwa GNM Cargo. Tuma pesa moja kwa moja kwa supplier China, halafu GNM Cargo tutaukagua mzigo kwa niaba yako. Tutahakikisha kiasi ulichotuma kinaendana na mzigo tunaosafirisha. Tunaupakia mzigo na kuufikisha popote Tanzania na Afrika ya Mashariki kwa usalama na uaminifu. Tupo Msimbazi Street, Dar es Salaam, opposite na Azania Bank, ghorofa ya 3, au tupigie kupitia 0677 066 551. Email info@gnmtrading.com. GNM Cargo, we voyage your dreams.